Maskini ya Mungu, Kelvin kachomwa kisu akiwa katika harakati za kutafuta chochote kitu ili mradi kuikomboa familia yake. Ona sasa Mama Kendi analia, Loveness kachanganyikiwa mwenyewe. Je, kama ikitokea Boniface akapata tenda na akaona ni bora amshirikishe Kelvin ili wapate mkate wa siku, kwa hali ya Kelvin, hata kama akitoka hospitali na siku kadhaa kurudi kusafishwa kidonda, anaweza kufanya kazi za tenda na kuihudumia familia kweli? Na familia itaishije kwa muda huo Kelvin akiwa anapata matibabu? Itakula nini? Ingawa chakula chao kwa sasa ni mgao kama wapo jela. Na tena bila harakati za Loveness wanaweza wasile kabisa. In fact, leo nimeumia sana, na hakuna kitu kigumu kwenye maisha kama mwanaume au mtoto ambaye anategemewa na familia ili ipate maisha anakumbwa na matatizo mazito kama haya. Unfortunately, kwenye analysis ya jana kama sikosei, nilisema huenda Kelvin kama asipotapeliwa pesa basi kuibiwa simu kunaweza kukafuata kupitia Boniface. Ona sasa hali ni mbaya mno, pesa imeenda. Je, pesa ya matibabu Mama Kendi na Loveness wanayo kweli au Boniface atajitoa kwa hili? Na kama atalipia gharama za matibabu, je, Kendi na mahusiano yake na Boniface kweli atakaa kimya amfiche kuwa ana ukimwi? Da, watu wema wanaweza kupotezwa vibaya sana na raia wahuni. Kibaya zaidi, Kelvin anajitwika wakati mgumu sana, ingawa haoneshi, kwa kuwa Loveness ndiye kama baba wa familia kwa sasa. Kiukweli kuna wasaa mahusiano huwa yanakuwa magumu sana, hasa kukiwa na changamoto kama hizi. Kama nakudanganya, hebu niambie Timothy, kwa hili hapana. Mambo kama haya huwa yanakuwa ni mazuri, wala hakuna shaka, kwa sababu kwenye jamii tunayaona. But hapa kuna jambo nimestuka kidogo. Kipindi mama anapewa taarifa za Kelvin kudungwa kisu, aliyetokea ni Loveness. Je, Kendi alikuwa wapi? Nafikiri alikuwa amelala, si ndio jamani? Maana mama alitokea chumbani akiita Loveness akawa haitiki na akasema sijui wanangu wapo wapi, maana ni kati ya Loveness na nani na Kelvin. Na mara baada ya mama Kendi kupokea taarifa kutoka kwa Boniface kupitia simu kwamba jamani Kelvin amemkuta huku, walitoka mkuku mkuku na Loveness mpaka hospitali wakiwa na mavazi yale yale bila ongezeko la kitu chochote. Maana yake presha yao ilikuwa ni nzito, ikawastua, wakawahi wapi? Hospitalini pasipo kumjuza Kendi. So kama amelala ama hayupo tutajua tu. Perfect. Huku kwa Tina na Dennis kimeumana. Sijui leo kunaenda kuibuka masungwi ya aina gani na ni nani atakayelala kwenye kochi na mwingine chumbani. Mgogoro ambao unaenda kuibuka hapa sio wa kawaida. Kama hapo awali Latifa aliitwa Binamu, kwa sasa Latifa ataitwa Tyson Binamu. Japo hapa nina mashaka na mambo kadhaa. Moja, Tina kufukuzwa na kuambiwa bado hatujafunga ndoa, hivyo rudi kwa wazazi wako. Pili, huenda kukaibuka chembechembe za mgogoro wa sakata la utapeli wa kampuni na mambo yakasonga haraka sana, kwa kuwa Latifa hawezi tamani wala kuvumilia tena kuona Tina na Dennis wanakuwa karibu kwa staili hiyo. Japo katika kubaki kwa Latifa na kumpa ahadi ya jambo fulani Dennis, of course hatujui alimwomba nini ama waliahidiana kitu gani, kwa sababu hii ni faida kwetu kwa upande wa Latifa kuweza kubaki kwa Dennis. Kama taarifa za kuwa Kelvin alidungwa kisu kwa sababu ya kupambana na maisha zikamfikia Latifa, basi chachu ya kuirejesha kampuni huenda ikawa kubwa sana ama ikikuwa kwa kasi kwa upande wa Latifa, kiasi ambacho matumaini mema ya Kelvin kurejeshewa kampuni kupitia Latifa unaweza ukawepo, si ndio? But concept hiyo ya Latifa kupewa info kuwa Kelvin anaumwa kadungwa kisu iweke kwenye pande pacha, maana inaweza kuibua hoja mpya ya Kelvin kuhitaji kuzungumza na Latifa na kukubali kufanya mazungumzo ili maisha magumu yakome, na hatimaye kukubali kufanya mazungumzo ili kila kitu kikae sawa, au akaendelea na maisha ya kitaa kwa maana ya Kelvin. So cha kuhifadhi akilini ni kuwa Latifa kubaki na Dennis ni uhakika kwamba kampuni inaweza kusaidika na kurudi kwa Kelvin. Then kama umemsikia Mama Tina alikuwa sahihi kumkataza Tina kwenda kwa Dennis, na huenda katika hili kukaibuka jambo jipya kama Dennis akatamka kauli tata huku nyumbani kwa Latifa. Muda huo Kendi analia tu ii, ii, akiwaza namna ameishushia familia mzigo mzito wenye mateso makali. Ila ninaomba kama kuna wadada ama kuna mdada mtaani kwenu ana moyo kama wa Loveness, hii ni mara pili, ninaomba tena hakika ajitokeze aseme ni mimi hapa, ili Timothy kabla hajaoa ajue ni wapi anaenda. Shindwa pepo. Fine.
Karibu Kibox Media na Timothy Fimbo, and within the video nitakujuza kuhusu mambo yafuatayo. Moja, analysis ya matukio ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada wa Kazi series. Pili, nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijayapenda kulingana na impressive events ambazo kila siku nimekuwa nikizigusia. Unachostahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unanifuatilia mpaka mwisho wa video hii ili uweze kuelewa zaidi, kwa sababu hii itakusaidia wewe hapo kuelewa juu ya analytical review kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo, nina hakika unaweza kupata ukakasi kidogo, but usijali, Timothy nipo hapa, nitakusafisha ubongo mpaka uchangamke. Na sasa tuchape kazi. Hakika tamaduni za Kiafrika zinazidi kupotea, hata kama watoto wana uchumba. Kitendo cha kwenda na begi kwa mmeo mtarajiwa ambaye hivi karibuni kakukana kuwa ni wapi mliahidiana ndoa itafungwa, sio jambo jema. Anyway, kutafuna nyama kwa mpishi akiwa jikoni ni jawabu la kazi yake, si ndio? Ila kutafuna iliyopo mezani ni kudokoa au ni wizi? Mwenye akili awe amenielewa. Binafsi nimeumia sana baada ya kuona Kelvin kadungwa kisu. Maskini ya Mungu, je, pesa kazipata kwa mchuano huo mkali au kazikosa? Ila hakuna namna, itabamba zaidi kama ikija kuonekana pesa kazipata na kidonda akapona, na itakuja kutuliza sana kama ikionekana pesa hazipo na kidonda kapona. Haya sasa, Kelvin ataishije hapo nyumbani au na yeye akawe kaka wa kazi? Kilio cha Mama Kendi bado kinanitomasa moyo wangu siku akija kugundua kuwa Kendi ana wadudu kwa damu na hali yake ikawa mbaya zaidi kiasi cha kukosa pesa ya kuweza kununua dawa za kuendelea kutuliza vimelea kwenye damu. Je, Boniface hawezi kuhusika katika hilo? Najua pesa itapatikana. Binafsi haya maisha ambayo familia ya kina Kelvin inapitia kwa sasa, na kuomba uwe unayasikia kwa wenzako ama uwe unayatazama tu kwenye movie, yakiwa kwako ama yakikupata unaweza kuja kushuhudia mataifa. Finally, wewe umeumizwa zaidi kwa tukio gani? Je, ni Kelvin kudungwa kisu, Loveness kuwa ombaomba kwa kufanya kazi ili kuifikisha familia mahali fulani kwa kuitafutia chakula, au Mama Kendi kupokea taarifa za mwanaye kadungwa kisu na kisha kuanza kulia? Drop comment yako, wanafamilia Kibox Media watambue hoja zako kwa kupiga like na kukujibu kulingana na maoni yako. Cha msingi zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha Kiswahili, maana ukiandika comments yenye misamiati tata basi itafutwa mara moja, kwa sababu itakuwa imekiuka maadili kama Kibox Media Family. See you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.